Kama vile nafahamika kwa majina ni Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Chenye nataka niongee, unajua mimi ninaposimama kuongea ama kusema, unaona huyu rais ambaye ameingia Marekani ambaye anajiita Rais Trump. Rais Trump yeye ni mbaguzi wa rangi, na unaona huyu mtu anaitwa mzungu. Mzungu hapendi ngozi nyeusi, yani Mwafrika. Yeye anakuanga anajipenda sana, na ndo unakuja unapata huyu Trump vile amerudi mamlakani, tunaona ile uongozi wake wa miaka 5 ambaye alikuja akang'atuliwa. Alikuja akafukuza Wakenya, akafukuza wa Nigeria, akafukuza mpaka wa South Africa. Yeye hapendi ngozi nyeusi, yeye hapendi mtu anaitwa Mwafrika. Saa hii tena tunaona ameingia hata hajamaliza mwezi, tunaona saa hii tena anafukuza watu mpaka ma Mexican wamekataa ndege za US zisiende kuland kwao, maana huyu mtu tunashindwa na yeye. Trump anataka kuongoza aje watu. Ukiangalia ngozi nyeusi ambaye ni Waafrika, wa Nigeria ndio hao wamerudishwa. Ukiangalia Wakenya wanarudishwa. Yaani yeye ameapa kurudisha Waafrika kwao, na ndio kwa maana mi nasema hivi, wenye walikuja wakamrudisha Trump, nikiwarudisha kwa Martin Luther King ambaye alitoa unabii, alitoa prophecy, akasema one time, akasema kutakuja kukuwa na rais mweusi katika nchi ya Marekani. Kwa kweli nani alikuja akapigwa risasi akakufa. Kumaanisha nini? Mzungu hapendi mtu anaitwa ngozi nyeusi, hawapendi kabisa. Hao wanapenda kututumia vipawa vyetu, lakini hawatupendi sisi. Kuna mwimbaji ambaye anaitwa Akon. Akon nilisoma stori yake vizuri, anasema akiwa pale Amerika walikuwa watu wa ngozi nyeusi walikuwa wanauawa ama wanaekelewa makosa na wanawekwa ndani, wanaambiwa wameiba. Lakini wakati Akon ye walikuja wakajua kuna kipawa cha kuimba, kilifanya kilileta urafiki, yeye walimpenda kwa sababu ya uimbaji wake. Kwa hivyo ngozi nyeusi wenye wako pale Marekani wako pale kwa sababu unapata wengi wao ni waimbaji, ndio unapata waimbaji ni wengi huko, makomedian ni wengi huko, yani wanatumia hizi vipawa vyao kuweza kukaa pale na mtu na mzungu, lakini ingekuwa sio vipawa vyao wangekuwa washafukuzwa huko kabisa. Kwa hivyo mimi naunga mkono hata Akon hiyo kitu aliongea. Mimi nasema hivi, huyu Trump ukimwangalia yeye anarudisha Waafrika kwao, hatutaki huko. Sasa mimi nasema hivi, ukiangalia sisi tutaishi hivi, unaangalia vitu kama hizi madawa, ukiangalia
Na ingine yake. Na ingine yake. Na ingine unampea.
Kuna hii ya Kongo.
Afrika kuna watu wengi wamekuwa affected na mambo na HIV na hizi madawa zinatoka huko, na akabaki amefungia mswada hiyo, anasema sisi wenyewe tujitegemee.
Hii ya Kongo. Hii ya M23.
Sasa kama mtu kama huyu ni kumaanisha yeye hana utu, hana roho ya utu na hana huruma.
Na mambo na Raila ya AU. Si walisema mwezi wa pili? Mwezi wa pili mambo ya Raila ya AU walisema mwezi wa pili.
Si ni mwezi wa pili, hii mwezi tarehe 25, sijui 25.
Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, mimi nashukuru viongozi wa Afrika wakati wa uapisho wa Trump hawakuenda huko.
Kwanza mimi ndo nitapiga hiyo, najua. Si wamemwekea vikwazo na Kongo.
Kwa sababu gani?
Na Kongo.
Kongo umeweka vikwazo, hata si Kongo, Afrika mzima.
Huyu mtu hata yeye hatambui Afrika kwa njia yote.
Vita kama hizo kama ziko hapa Afrika, kuna venye anaweza simama yenyewe apite.
Yeye anajitambua na anatambua na ngozi yake. Kwa hiyo mimi nasema kama mtu
Kama nini?
Hizo vita zenye ziko Kongo hawezi zikafanya Raila apite.
hawataki, ya nini mumuinamie? Ya nini mung'ang'ane na yeye? Ya nini muende mnamuinamia?
Kongo wanapigana wapi?
Sisi hatutainamia Trump, tutainamia Mungu ambaye alituumba.
Wa Kongo
Kongo, nchi ya Kongo inapigana nchi ingine ama wenyewe kwa wenyewe?
Hatutainamia msaada wa Trump. Hata hapa Afrika pia Mungu anaweza lete hekima na bado tujitengenezee dawa na bado watu wapone.
M23 ni ya Rwanda, lakini iko pale Kongo. Aya, Uganda bado.
Sio lazima tu tukainamie mzungu. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, hawa wazungu wametufanya mateka miaka nenda miaka rudi.
Hizo vita zote zimeingia pamoja, ziko nini? Si wao wenyewe. Si wanajeshi wa nini wa Kongo walijisalimisha, wengine ni marefugees nini Rwanda.
Hii ni wakati ninasema hivi, Mwafrika anafaa ajitawale. Mwafrika anastahili ajitawale sahihi.
Vita zingine mbaya sana.
Angalia vita ambayo viko Kongo.
Mpaka Suluhu Hassan alituma wanajeshi huko kwenda kuokoa sasa wale mateka wenye walikuwa wameshikwa wa.
Ukiangalia Kongo, uchochezi ni mzungu anachochea pale vita vya Kongo. Unapata pale watu wanauana, unapata silaha zimenunuliwa pale na ni mzungu ndo ametumia hawa marebels. Hawa marebels wanaanza kuua watu pale kama inzi. Kwa hivyo huyu mzungu si mtu mzuri, kwa sababu ukienda pale Kongo kuna dhahabu, kuna almasi na hizo wazungu hawana hiyo. Sasa wazungu wakiona Mwafrika ako na vitu kama hizo za kulete faida, wanakuja kugonganisha Waafrika wenyewe.
Anapatia, anaenda ananunua ma weapons, ndugu kwa ndugu wanauana. Sasa unapata pale Kongo wanauana wenyewe kwa wenyewe. Mchochezi ni huyu mzungu, huyu mzungu tu ndo amekuja kuchochea. So kwa hivyo mi nasema hivi, mzungu si mtu wa kuinamia, mzungu si mtu wa kuamini. Mzungu yeye ni mtu ambaye anataka maana Waafrika wanazaana sana. Sasa anataka Waafrika wakufe, wapungue, maana mzungu akizaa watoto wengi, wakienda zaidi ni wawili. Mwafrika anazaa karibu watoto hata 20 na wanakuja wanaongezeka na ukipata rais wa Kongo, rais wa nini?